Kulingana na Hosea 4 mstari wa 6, tusomee mpendwa, ya kwamba watu wa Mungu wanapotea ama wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Roho wa Bwana yeye anatupea kujua, na tukijua tutaweza kufanya mapenzi ya Mungu iliyokubalika. Tusipojua tutafanya kazi nyingi tukidhania ni kazi ya Mungu, na kumbe yale tunaofanya sio mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya,
Nasema hivi Hosea mlango wa 4, Nabii Hosea mlango wa 4 mstari wa 6, andiko anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakana maarifa, mimi nami nimekukataa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tujue wapendwa, kule kutokujua kunafanya tusijue Mungu wetu mzuri, na yule Mungu wetu tusipomjua, na yeye anasema hivi, kwa sababu tumekataa kumjua, na yeye hatakataa watoto wetu, na yeye atatukataa. Na anasema watu yake wanaangamia kwa sababu ya kukosa kujua. Wapendwa, anayefanya sisi tujue ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Roho Mtakatifu wapendwa, na Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu katika Mungu, maana Mungu ni mmoja na ndani yake kuko na nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Roho, Mungu Mwana. Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho, na Mungu Roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na muda mwingi watu huwa wanasahau Roho Mtakatifu. Muda mwingi watu hutegemea akili zao, na wakati mwingine watu wakitegemea akili zao wanakaa kufaulu, wanakaa kujua, wanakaa kutoboa mzuri yale wanaofanya, kwa sababu hata binadamu mwenyewe ameumbwa na Mungu na mfano wake, na ni mambo mengi sana binadamu anafanya kama Mungu, hata kama hamjui yule Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu ndiyo msaidizi wetu, anatufanya sisi tuweze kujua yule Mungu na tujue kana kwamba sisi tukimkataa hata yeye anatukataa, na mbali na hayo anakataa watoto wetu. Kukataa watoto wetu ni kusema hakuna kizazi kitakaotufuata. Yale tunaofanya hatutakuwa na watu wa kupea urithi. Bwana haturehemu sana, na Roho wa Bwana hatusaidie katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana ufanye sisi tumjue yeye na tujue Mungu na tujue Bwana na kila nafsi kwa roho, kwa ile role imepewa ama nafasi yake katika wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akasema, ningetaka kujua yule Mungu na nguvu zilizomfufua, katika Wafilipi 3 mstari wa 10. Tusomee kwa haraka Wafilipi 3 mstari wa 10.
Wafilipi 3 mstari wa 10, maandiko yanasema mstari wa 10, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake
Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake.
na ushirika wa mateso yake, nikafahamishwa na kufa kwake.
Haleluya.
Amen.
Akamjue yule Yesu na nguvu zilizomfufua na ushirika wa mateso yake. Yale Yesu alipitia hatuwezi tukayavumilia tusiposaidiwa na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Yale mateso aliyepitia, yale tumeona, yale sisi tumepitia, haya yote hatuwezi kuyavumilia na hatuwezi kujidumu kama Roho Mtakatifu hajatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tukajue malengo yake ni nini katika maisha yetu. Na maandiko husema ya kwamba Mungu alipenda ulimwengu. Mungu alipenda ulimwengu mpaka akatoa mwanao wa pekee akafa kwa ajili ya sisi zote, ili ampendaye, ili atakaye mkubali, ili atakaye muamini asipotee mbali akawe na uzima wa milele. Kujua yale tunasaidiwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza kuimba hiyo kama wimbo miaka mingi sana, lakini wakose hakikisho yoyote katika roho zao, wakose kusikia jambo lolote katika nafsi zao, wakose kumkubali yule Yesu katika level ile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu anatusaidia kujua kwamba ni wote watakao mkubali Yesu wa Nazareti, wote. Bwana asifiwe. Amewapea kutokupotea, lakini waweze kupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, wapendwa, Roho wa Bwana anafanya katika maishani mwetu, anatutia nguvu mpya kila uchao. Haleluya! Anatutia nguvu mpya kila uchao. Anahakikisha tumeamuka tukiwa tunamjua Mungu, tukiwa tunakataa dhambi, tukiwa tunakataa kuenenda na njia ambazo sio za Mungu. Anatusaidia mchana, anatusaidia usiku. Bwana asifiwe. Na Petero akasema hivi katika Petero wa kwanza mlango wa 5:10, ningeomba ukatusaidie kusoma. Akasema ya kwamba baada ya kuhangaika kwa muda, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama tumehangaika kabla ya kuokolewa, hata kama tuko katika shinda saa hii, Mungu anasema kwamba Roho Bwana katikati ya shinda zetu, katikati ya taabu zetu, yeye hako pamoja nasi ili aweze kutuokoa na aweze kutukomboa na lile jambo. Haleluya. Na kutudhibitisha, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. First Peter 5:10.
Petero wa kwanza, barua ya Petero ya kwanza mlango wa 5 mstari wa 10, maandiko yanasema na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake,
Mungu wa neema yote. Tunaongea kuhusu Mungu wa neema yote, maana ni yeye anatukirimia Roho Mtakatifu.
aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele,
Sisi ni kutuita, alituita, akatutoa kwa giza, akatutoa kwa dhambi, akatutoa kwa laana, akatutoa kwa kifo, akatuleta kwa utukufu wake.
aliyewaita kuingia katika utukufu wake na wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo,
Tukiisha kuteswa kwa muda kidogo, inua mikono yako, sema Bwana, hiyo imetosha. Hiyo imetosha, sio kidogo, hiyo imetosha. Haleluya.
yeye mwenyewe atawategemeza
Atatutegemeza. Kutegemezwa ni kutiwa nguvu
na kuwathibitisha
na kudhibitika
na kuwatia nguvu.
na kututia nguvu. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Mungu wa neema yote ako na mipango mizuri nasi. Bwana Yesu asifiwe. Na yale mambo utendwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anajua tumepitia wapi. Roho Mtakatifu ndio anajua ni kitu gani inaendelea katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na anasema tukishateseka kwa muda kidogo, na mimi nikakwambia tuseme hiyo imetosha. Haleluya. Maandiko ingine husema kwamba ule muda wa kuteseka Mungu aliufanya kuwa mdogo kwa ajili ya wateule. Mungu hawezi akakubali wewe uteseke kuliko vile unaweza kujimudu. Mungu hawezi akubali Wewe ukajaribiwa majaribu ambao huwezani naye. Ile wewe umepitia inatoshana na wewe. Kwa maana Mungu wetu ni wa neema zote. Inawezekana yale umepitia sio yale mimi nimepitia. Kama neema yako ni kubwa kuliko yangu, huenda ikawa umepitia mambo makubwa kuliko mimi. Lakini kuko na Roho wa Bwana wa kuhakikisha wewe hautaishia pale, wewe hautamalizikia pale. Maandiko husema katika Malaki 3:6 kana kwamba yeye ni Mungu wa Yakobo na anahakikisha Yakobo ataisha kwa sababu yeye habadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo Mungu alitembea na wengine, atatembea na wewe na hautaisha. Yale unaopitia ujue Roho Mtakatifu anayaona, na ukitegemea Mungu naye msaidizi hako Roho Mtakatifu, hautaishia pale, hautapata hasara pale. Haleluya, Bwana asifiwe. Maandiko husema yeye ni rafiki yako, yeye anakupenda Mungu, na yeye hatakupitishia kwa moto kama vile dhahabu inapitishiwa kwa moto, mbali atakupitishia kwa mataabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo yale umepitia mtu Mungu anaiita kidogo, maana anasema baada ya wewe kuteseka kidogo ataweza kukuthibitisha, ataweza kukudhihirisha, ataweza kukutia nguvu mpya, na Bwana ataonekana ndani yako. Haleluya. Mungu wetu katika kututhibitisha, wapendwa, ningetaka tuangalie watu nne ambaye hawa ni matunda ya Roho Mtakatifu kwa kila mmoja wetu maishani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi zote tuko na hatima yetu. Kila mtu ako na hatima yake, kila mtu ako na maisha yake, na kila mtu amepewa watu fulani maishani wa kukusaidia, kutoka mama yako na baba yako, kutoka mwalimu wa nursery ama Sunday school, kutoka mwalimu hata wa primary hata wa secondary. Kuko na watu Mungu hulete katika maishani mwako, na hawa watu ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu ni muhimu sana, kwa maana kila mmoja anafanya wajibu wake katika maeneo fulani, maeneo lengwa fulani katika maisha yako, katika level fulani, ili udhibitike wewe na udhihirike katika hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile secular life kuko, umepewa mama yako na baba yako, umepewa kila mtu, walimu na kila mtu, hata chief, yeye amepeana kwa ajili yako. Maandiko husema Misri iliumbwa na Mungu kwa ajili ya Musa, na hiyo watu yote na hiyo mito ya huko iliumbwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu kuko na mambo mengi ametenda katika dunia hii kwa ajili yako. No wonder Mungu husema niitishe mataifa na nitakupea. Haleluya. Mtu wa kwanza katika maisha yetu ya kiroho anaitwa Epafras. Wewe ukiokoka, wewe uwe ni pastor, ni mchungaji, wewe uwe ni muimbaji, wewe uwe ni muombezi, wewe uwe ni mitume, ni nabii, ni mwinjilisti, ni mchungaji ama ni mwalimu. Leo ningetaka tuangalie watu wane ambao ni muhimu sana kwako, na wale watu watafanya kazi ndani yako. Wale watu watafanya kazi kwa ajili ya hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wewe pia uko na sehemu ya kufanyia wengine kazi katika maisha yao. Wa kwanza anaitwa Epafras. Tuangalie, tukimbie katika Wakolosai 1:7. Yule ndugu anaitwa Epafras, Biblia inakiri ya kwamba ni mtumishi wa Mungu mwaminifu kwa ajili yetu. Mtumishi wa Mungu mwaminifu kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako kuko na mtumishi wa Mungu mwaminifu kwa ajili yako. Yule mtu anaweza kuwa pasta wako, anaweza kuwa mama yako, anaweza kuwa ndugu, anaweza kuwa mtu haya yote katika maisha yako. Lakini Nia ya Mungu na madhumuni kwa yule mtu ni yeye kuwa mwaminifu kwa ajili yako.
Wakolosai 1 mstari wa 7 inasema, kama mlivyofundishwa na Epafra mjoli wetu mpenzi, aliyemhudumu mwaminifu wa Kristo,
Muhudumu mwaminifu aliyewafunza. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji maishani mwako mtu anaitwa Epafras, mtu mwaminifu, muhuduma mwaminifu kwa ajili yako. Maandiko husema ya kwamba kama vile chuma inalonora chuma, naye mtu binadamu ananoro na mwenzie. Haleluya, malizia.
aliyemhudumu mwaminifu wa Kristo kwa ajili yenu,
Aliye mhudumu mwaminifu wa Kristo kwa ajili yako.
naye alitueleza upendo wenu katika Roho.
Kuko na mtu ataeleza kuhusu wewe. Using'ang'ane nani ananiona, nani ananijua. Tuko na Mungu anaitwa Jehova Nisi, the Lord our banner. Atahakikisha ameambia watu wengine kuhusu wewe, hasa hasa wale wanaokuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ule ni ndugu ambao ni muhuduma mwaminifu wa Kristo kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, wapi Epafras wangu? Mtie nguvu mpya, akanitie nguvu mpya katika jina la Yesu. Mtu wa pili wapendwa ni ndugu anaitwa Ananias. Huyu nampata katika Matendo ya Mitume 9:11. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 9:11 ni ndugu anaitwa Ananias. Wakati Paulo alibadilika kutoka kwa Saulo akawa Paulo,
Anasema
maandiko husema yeye alikuwa anapumua kifo na wandugu wote walimjua. Alienda kwa mangavana akachukua mabarua ili wote walioitanishwa na Kristo akawabuburushe, akawatoanishe, akawachape na kuwaambia wasirudi tena kusema kunena maneno ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule Saulo akiwa anaelekea Damasiko akaona mwangaza, akaondolewa kwa punda yake, farasi yake, akawekwa chini na akaulizwa, wewe kwa nini na Yesu, kwa nini unanipiga? Na akaambiwa kutoka saa hii hautaona, utaongozwa na wengine mpaka kule Damasiko na utaambiwa yale utakayofanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mmoja alikuwa anaitwa Ananias, akaongeleshwa na Mungu, akamwambia, amuka uende ukaombee yule Saulo kule Damasiko. Yule Ananias akaambia Mungu, wewe Mungu unajua yule ndugu yeye ni hatari kwa wale watu wanaokubali injili yako. Mungu akamuongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akafanya nini? Kuko na watu wataongeleshwa na Mungu juu yako. Bwana asifiwe. Kuko na watu wanaongeleshwa na Mungu juu ya kanisa hili. Kuko na Mungu ataongeleshwa, kuko na watu wataongeleshwa na Mungu kuhusu huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuko na watu wataongeleshwa na Mungu na wanajua hao wenyewe kutoka kwa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu na jukumu lako ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Dada moja alitoka Liandila akaniambia aliambiwa na Mungu akienda kule makutano atakutana na Mkamba na atamuombea. Hata hakuambiwa. Sasa yeye alikuwa anatafuta Mkamba, hii kanisa iko na Mkamba, hii iko na Mkamba. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee
Matendo ya Mitume 9 kuanzia mstari wa 10 ndio tupate kuelewa. Maana palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Niendelee.
Nia ile alijibu ndio nataka.
Basi tuendelee kidogo. Lakini Anania akajibu Akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa kuwa kwa watu wengi mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote waliitiao jina lako. Mstari wa 15, lakini Bwana akamwambia.
Lakini Bwana akamwambia, ninatafuta mahali Bwana kuko na watu Bwana mwenyewe atawaeleza kuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Neno ninalokuambia wakati huu ni kwamba kuko na watu ambaye Bwana mwenyewe atawaongelesha kuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika maisha yako wengine watang'ang'ana kukujua, wengine watatafuta wewe ni mtu aina gani, lakini katika huduma yako, katika wokovu wako, katika kazi ufanyalo, hata kama ni ya biashara, whatever sphere of life you be, kuko na mtu atatumwa na Mungu kwa ajili yako. And those people they are there, na jina lao ni Ananias. Haleluya. Unapoomba unaambia Bwana, mahali Ananias wangu wako waamuke wakuje. Bwana Yesu asifiwe. Mahali Ananias wangu wako waamuke wakuje. Maana iko wengi walitumwa na Mungu lakini wakaregarega. Iko wengine walionywa na Mungu wasifanye jambo fulani na bado wakaendelea kunadi Mungu. Na mmoja alitumwa na alikuwa anaitwa Balaamu. Kuko na wapendwa wako na roho ya Balaamu, anajua ukweli lakini akiambililiwa kichele, akiambiliwa mapato makubwa, anarudi kuuliza Mungu ile kitu alionywa na Mungu asifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mzuri kuwa unaombea maaninas wako wasiingiwe na roho ya Balaamu. Balaamu aliambiwa usiende na watu wale, baadaye akaambiwa akubali, hata kama anataka nusu ya ule ufalme, akarudi kwa Mungu tena. Mungu habadiliki. Akikwambia kitu ni mbaya mwaka jana, hata leo ni mbaya. Akikwambia ni nzuri, hata leo ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kalenda ya Mungu haikuisha, inaendelea, maana yeye ni jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakuwa muombaji maishani mwako ili uombee hao hao hao. Usipoombea wale watu ambao wametumwa na Mungu kwako, utakuta ya kwamba mambo yako ingine ama yote haitawahi kudhibitika. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi na namna ya kuomba ni Roho wa Bwana anatuongoza. Kumbuka ninaongea kuhusu Roho Mtakatifu. Maandiko husema katika Warumi 8:26 kana kwamba ni yeye anatusaidia kuomba na kuomba kwa kuungua kusiotamkika, kuungua kusiotamkika. Hiyo ni ile lugha ambaye ni lugha ambaye binadamu wa kawaida hajui, wachawi hawajui, watu wa dunia hii hawajui, lakini Roho Bwana anatusaidia kuomba kulingana na mapenzi ya Bwana iliyo bora zaidi na iliyokubalika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuko na mtu wa tatu anaitwa Barnabas, wapendwa, ama kikundi cha watu, kwa maana sio lazima wale watu wawe ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Barnabas tunampata katika Matendo ya Mitume 9:27. Paulo yule tunajua ambaye yeye aliandika vitabu nyingi katika Agano Jipya, aliandika barua nyingi. Tunajua yule mwanaume hakika wakati mmoja aliambia wale wanaitwa Wakorintho, aliwaambia ya kwamba yeye hakustahili kuitwa mitume, yeye ni mdogo kuliko mitume wote, lakini akasema yeye amefanya kazi kubwa kuliko hao wote. Bwana Yesu asifiwe. Yeye halikuwa na mtu ambao halimsaidia kiwango fulani kufikia hiyo kiwango. Haleluya. Na yule mtu anaitwa Barnabas alienda akamkuta ndugu anahubiri mahali panaitwa Taasisi. Yeye anahubiria watu watano, watu tatu, watu kidogo.
Na aliposikiza ile injili akajua hii injili inapaswa kusikizwa na watu wengi. Akamtoa Tarsisi akampeleka kule kunaitwa Antioch. Na ni kule Antioch ndio tabia za watu za wale mitume zilionekana zinakaa kama za Yesu Kristo mpaka wakaitwa Wakristiano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika maisha yako ya kiroho kuko na watu wanaitwa Barnabas, watu ambao ni wa kukushauri kuhusu wokovu wako, kuhusu huduma yako, watu ambao ni lazima wasikize kimakinika, kwa maana wanakuonea, yaani wanaona juu yako, wanaona kuliko wewe kuhusu huduma yako, kuhusu wokovu wako, kuhusu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana akaachilie mabarnabasi wetu wapendwa kokote waliko. Tunawahitaji hasa hasa wakati kama huu katika jina la Yesu Kristo. Soma mpendwa.
Nasema hivyo Matendo ya Mitume 9 mstari wa 26, hapo tushuke chini. Na Sauli alipofika Yerusalemu alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao walikuwa wakimwogopa wote, wasisadiki ya kuwa yeye ni mwanafunzi. Mstari wa 27, lakini Barnaba akamtoa akampeleka kwa mitume, akawaelezea jinsi alivyomuona Bwana njiani, na ya kwamba alisema naye, na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina lake Yesu.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Nimesema sio wahubiri peke yake, ni mtu ambaye ameokoka. Kuko na watu maishani ambaye wataweza kukusaidia kiroho yako, huduma yako. Leo tuko na waimbaji kwa sababu tuko na launching ya album ya dada yetu Erispa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata ukiwa muimbaji, kuko na mtu anaitwa Barnabas katika maisha yako, mtu ambaye ukiimba anakuangalia. Haleluya. Anakuambia usifanye shingo namna hii wakati unapoimba. Anakuambia wakati unapoimba usitamuke na neno namna hii, litamuke namna hii. Huyo mtu anaitwa Barnabas na anafanya injili yako na anafanya uimbaji wako uimprove katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuko na mtu ambaye anakuambia unapoomba usiwe unaomba hii ama hii, lakini kuwa unafanya hivi, kwa maana watu wako na misingi tofauti tofauti. Iko mtu yeye hawezi omba zaidi ya dakika 2, amenyauka na anasema ni ameokoka. Iko mtu ambao ameokoka miaka 10 na hajawahi kwenda kesha yoyote. Anashangaa watu huomba nini usiku, mnaomba nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuko na mtu atakuambia ni mzuri kuomba, ni mzuri kuvumilia. Kuko na mtu atakuambia na hii maongeo sio maongeo ya kiwango yako, sio maongeo ya huduma yako, maana kila jambo unayefanya iko na maadili yake na uadilifu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata iko lugha watu wameokoka hawaongeani. Bwana Yesu asifiwe. Hata iko lugha wa huduma hawaongeani. Wewe sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu anaitwa Barnabas ndio ataweza kukusaidia. Haleluya. Inua mkono wako mbele za Bwana, mwambie, wapi Barnabas wangu? Ninamuita haraka, nami nitatii atakayoniambia katika jina la Yesu, ili niweze kuboresha kwa utukufu wa Bwana. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Kuko na mtu anaitwa Yusufu wa Arimathea. Haleluya. Yusufu wa Arimathea ni mtu ambaye hatakupea material ya kufanya kazi naye. Sema material. Ile material inaweza kuwa fedha, inaweza kuwa dhahabu, inaweza kuwa dramu ya maji, inaweza kuwa gari. Haleluya. Iko watu ambao wanaweza kukusaidia ukiwa umeokoka na wewe pengine unatafuta shamba Sagana na Mungu wako anataka ukaishi Kambiti, anakutumia mtu anakueleza.
Achana na Sagana, nenda Kambiti, kwa sababu huko Kambiti ndio Mungu anataka ukafanye kazi yake. Huyo mtu anaitwa Yusufu wa Arimathea, na anakupeleka huko na anakununulia chai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Iko mtu unaweza kutana na yeye, anakuambia mimi ninajua ya kwamba unahitaji plot na tulikuwa tunauza 600,000, lakini kwa ajili yako tunauza 200. Bwana Yesu asifiwe. Iko mahali tulikuwa tunanunua plot na brokers walikuwa wanakuwa wanatuuzia 350. Wakati walisikia ni sisi tunanunua, wakasema kwa ajili yako. Sema kwa ajili yako. Kwa ajili yako sisi hatuta broke kitu, tutakuonyesha mwenyewe umpe 200,000. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu wa Arimathea ni mtu wa maana sana katika maisha yako, katika huduma yako, katika maisha ya kiroho. Na tunapata yule Yusufu wa Arimathea katika Marko 15:43. Marko 15:43. Wakati Yesu aliangikwa msalabani, wale jamaa akina Petero na vijana wa Petero na ndugu yake Andrea na vijana wa Zebedii kina Yohana na Yakobo waliangalia wakaona ni ukweli, Yesu ndiyo yule amekufa, hata wamemdunga mkuki katika mbavu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakafikiria wataenda wapi. Hiyo jioni hawakuwa na plani yoyote. Wakaanza kufikiria, tulionywa na ango wetu tusifuatane na hiyo mtu, tulionywa ya kwamba hii kitu itaisha. Walikuwa na mafikira mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Yusufu wa Arimathea. Sema Yusufu wa Arimathea. Joseph of Arimathea. Haleluya. Yeye alienda kwa gavana akasema, mimi nipewe mwili wa huyu Yesu nikazike. Na maandiko yanasema kwamba yeye alichukua 50 liters ya manungato. Wewe unanunuanga spray kwa chemist, imeandikwa 200 ml. Yeye ilikuwa ni kilo 50. Akalowesha nguo zake na akalowesha ile kaburi. You can imagine with your mind. Bwana Yesu asifiwe. Ile kazi wapendwa haikufanywa na Petero. Yeye Petero alikaa na Yesu akakumbuka, akalia. Yohana alikuwa analalia kifua yake, wakaona yenyewe amekufa. Lakini Mungu anakutayarishia mtu anaitwa Yusufu wa Arimathea. Unaweza kuwa unahitaji pesa kiwango fulani maishani mwako ya projekti fulani, hata ya kanisa. Mungu anatumia watu wanaitwa Yusufu wa Arimathea. Unaweza kuwa unataka kwenda kuimba India na hujui India ni wapi, hata haujui. Wewe unaona ndege juu na hujawahi jua zinapandiangwa wapi. Na kukosea sana, unaenda kuuliza chifu, na pengine chifu hajui, anakwambia uliza watu wengine, mimi mahali niliacha ikipandiwa pengine waliama. Bwana asifiwe. Mungu atakutumia mtu wa kufanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakutumia watu wa kufanya hiyo kazi. Roho wa Bwana atakutumia huyo Yusufu wa Arimathea ili kazi yako, ile kazi Mungu amekupea ikatekeleke na ikadhibitike, maana ni Mungu mwaminifu. Pigia Yesu makofi. Hayo yote wapendwa, inafanywa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Ninataka usimame ukaambie Bwana, mbali na kunitumia Epafras, nisaidie hata mimi nikawa Epafras kwa mtu fulani. Haleluya. Mbali na kunitumia Ananias, hata mimi nisaidie nikawe Ananias kwa mtu, nitume kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mbali na kutuma Barnabas wangu, nisaidie hata mimi nikawe Barnabas kwa mtu. Haleluya. Simama mbele za Bwana, ambia Bwana, as long as unataka hakusaidie Hata yeye hakufanye wewe ukasaidie mwingine katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako mbele za Bwana, maanisha, maanisha, na Bwana atakusaidia. Bwana atakuonekania. Roho wa Bwana atakusaidia. Ambia Roho wa Bwana nisaidie. Roho wa Bwana nisaidie. Roho wa Bwana nisaidie. Wapi Maepafrasi Bwana? Watu ambao wewe mwenyewe umewatia mafuta Bwana, watumishi wako waaminifu kwa ajili yangu. Wako wapi Bwana? Ninawahitaji sasa kuliko mbeleni katika jina la Yesu. Nami Bwana ishie milele, nikawe mwaminifu Bwana, nami nikawe baraka kwa wale ambao umelenga Bwana, nikawasaidie katika jina la Yesu. Roho wa Bwana unayetekeleza neno la Bwana, nisaidie, nisaidie Bwana, nikaweze kuwa mwaminifu Bwana kwa ajili ya wengine Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukanene nami Bwana kuhusu wale unataka kunituma kwao na wale ambao umewatuma kwangu Bwana, wasikawie. Ninaondoa kila aina ya kidhibiti mwendo maishani mwao wakanifikie katika jina la Yesu Kristo. Nahitaji maaninaza katika jina la Yesu Kristo. Katika huduma hii nahitaji maaninaza, katika huduma hii nahitaji maepafrasa, katika huduma hii nahitaji mabarnabasa Bwana, watu wa kupeana ushauri Bwana, watu ambao watafanya Bwana kuboresha ile kazi katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wangu na Baba yangu, thibitika na udhihirike Bwana, thibitika na udhihirike Bwana. Jina lako litukuzwe na jina lako lihimidiwe.